Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu tuanzie pale Gaza. Tunaambiwa kwamba ni mwaka mmoja wa vita ambao ulisababisha kiwewe pamoja na uharibifu pale Gaza. Maisha ya Wapalestina wa Gaza yamegeuka tangu mashambulizi ya Oktoba 7 ya Hamas huko kusini mwa Israeli mwaka mmoja tu baadaye. Wanasema sehemu kubwa katika ukanda wa Gaza umeharibiwa vibaya na wakazi hawaoni mwisho wa mapigano hayo. Tangu mashambulizi ya Hamas yalipotokea mwaka uliopita kusini mwa Israeli, mambo hayajawa sawa tena kwa wakazi katika ukanda huo wa Gaza. Hadi wakati huo Israeli pamoja na Misri zilikuwa zinadhibiti mipaka katika eneo hilo, lakini majira ya asubuhi ya Oktoba 7 wanamgambo ambao waliongozwa na Hamas walirusha roketi kadhaa na kuvunja uzio wa mpaka, wakaingia katikati ya jamii na kambi za jeshi la kusini mwa Israeli. Takribani watu 1200 waliuawa katika shambulio hilo na wanamgambo waliwachukua watu 250 mateka hadi Gaza. Wanajeshi wa Israeli walilipiza kisasi siku hiyo hiyo na kufanya mashambulizi makali sana ya anga katika eneo la Palestina. Warda Yunusi ameiambia BBC kuwa mnamo Oktoba 7 waliamshwa na milio ya mashambulizi ya roketi, na anasema kwamba hali ilikuwa ni mbaya na walianza kuangalia taarifa ya habari na kujua kinachoendelea. Na kuanzia siku hiyo hofu kubwa ilianza na haijaondoka mpaka leo hii. Kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza ambayo haitofautishi kabisa kati ya raia pamoja na wapiganaji, wanasema zaidi ya watu 41,000 waliuawa katika maeneo hayo mwaka uliopita. Watu wengine 96,000 wamejeruhiwa na takribani watu 10,000 hawajulikani walipo mpaka sasa. Bidhaa huko Gaza zikaanza kumalizika haraka katika wiki ya kwanza ya vita. Wakati Israeli ilipozingira eneo hilo kwa miezi kadhaa, Umoja wa Mataifa umesema kwamba mashirika ya kutoa misaada yalionya kuhusu uwezekano wa kuzuka balaa la njaa kaskazini mwa Gaza, madai ambayo mamlaka ya Israeli iliyakanusha. Wanasema kwamba ilifikia wakati tulikuwa tunakula majani pamoja na matawi ya miti kwa sababu hatukuweza kupata unga au mkate kwa wakati huo, alifafanua Yonzi. Kamwe hawakuwahi kufikiria maisha yao yatageuka kuwa kama yalivyo sasa. Wakati misafara ya malori ya misaada ya kwanza ilipowasili kaskazini mwa Gaza, alishuhudia ghasia pamoja na vifo kutoka na watu na kugombania chakula cha misaada. Wanasema katikati ya Oktoba mwaka wa 2023 jeshi la Israeli liliamuru watu wa kaskazini mwa Gaza kuondoka na kuelekea katika eneo la kusini. Hata hivyo, Yunus anasema kwamba aliamua kubaki licha ya kuwa na familia ambao waliweza kumchukua yeye pamoja na watoto wake huko Khan Yunis, mji uliopo umbali wa kilomita 8 kutoka katika mpaka wa Gaza pamoja na Misri. Amjadi Shawa aliyekuwa akifanya kazi katika shirika la kiutu ambalo linawakilisha mashirika yasiyo ya kiserikali ya Kipalestina ameiambia BBC kuwa anakadiria takribani watu milioni 1 wanaishi huko Deir el-Balah, huku wengine wakiishi katika mahema, wengine wamefanikiwa kupata nyumba na wengine wanaishi na ndugu zao. Anasema kwamba ninaona kwenye nyuso zao watu wengi wameumia sana, wana kiwewe, wamepoteza kila kitu, wengi wamepoteza wapendwa wao, wengi wamepoteza kipato chao, nyumba zao. Ameeleza hali sio sawa kabisa. Shawa amesema kuwa mfanyakazi katika mashirika ya kutoa misaada ya Gaza hatari, anasema wengi wamekufa wakijaribu kuwasaidia wengine katika upande wa Gaza ambako alizaliwa na kukulia huko. Anasema zaidi ya asilimia 60 ya nyumba za Gaza ambazo zimeharibiwa katika vita pamoja, anakuambia zimeripotiwa kuharibiwa zaidi katika mzozo wa sasa. Shule, hospitali pamoja na biashara mbalimbali pia zimeharibiwa. Wanasema pia baadhi ya wakazi wa Gaza, anakuambia akiwemo Rita Abu Sido, anasema bado hawajui iwapo wanaweza kurejea tena Gaza kwa sababu kurejea huko inaonekana kuwa ni changamoto. Abu Sido amesema kwamba itakuwa ni muda sana na kwamba kizazi chao, kizazi kijacho lazima kiwe na nia ya kuijenga upya tena Gaza.
Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba anakuambia Israeli ikiadhimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja wa mashambulio ya Oktoba 7 mwaka uliopita, Israeli imeendelea kufanya mashambulizi yake huko katika maeneo ya Gaza pamoja na Lebanoni. Jeshi la Israeli limetangaza leo hii kuwa limetuma askari zaidi ili kuendeleza operation ardhini kusini mwa Lebanoni. Kundi la Hezbollah limesema hii leo kuwa limewashambulia kwa makombora wanajeshi wa Israeli katika mji wa mpakani, katika mji wa Molos Adras na kuwaua askari wawili wa Israeli. Makabiliano mengine yameripotiwa pia katika mji wa Udasi pamoja na maeneo mengine ya Lebanoni usiku wa kuamkia leo hii. Pia wanamgambo wameripoti pia kwamba pale Gaza, ambapo mkuu wa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa la kusaidia Wapalestina la UNRWA Philippe Lazzarini amesema kwamba vita hivyo vimedumu kwa mwaka mmoja siku ya jana, vimegeuza Gaza kuwa ni eneo la makaburi na kusababisha mateso yasiyoelezeka kabisa. Hayo yanajiri wakati Israeli ilikuwa inaadhimisha hivyo vifo siku ya jana, mwaka mmoja tangu kutokea kwa shambulio la Oktoba 7 ambapo wanamgambo wa Hamas walipovamia kusini mwa Israeli na kuua watu takribani 1200 na kuwachukua mateka wengine mamia na mamia. Hata hivyo, wanasema kwamba miito ya kimataifa imekuwa ikiendelea kutolewa na kuzitaka pande zote kujizuia ili kutotumbukiza taifa hilo katika vita kamili eneo zima la Mashariki ya Kati. Akiwa ziarani siku ya jana mjini Tel Aviv, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema kwamba usalama wa Israeli hauwezi kuhakikishwa kwa nguvu za kijeshi pekee, bali inahitajika pia suluhu za kidiplomasia. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba wanashikamana na Israeli katika kumbukumbu ya mauaji hayo ya Oktoba 7, huku akitoa wito wa kusitisha mapigano huko Mashariki ya Kati na akitoa hotuba katika ufunguzi wa mkutano wa maendeleo endelevu katika mji wa kaskazini mwa Ujerumani Hamburg. Amesema kwamba wapendwa marafiki zetu wa Israeli, tuko pamoja na nyinyi katika hofu, uchungu, hali ya wasiwasi pamoja na huzuni. Tunasimama na nyinyi. Magaidi wa Hamasi ni lazima wapigwe vita. Pia ipo wazi kabisa kwamba mwaka huu mmoja wa vita ambao umesababisha mateso yasiyoweza kufikirika kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza, matukio ya kila siku pamoja na vurugu na njaa hayawezi kuwa ni misingi ya kuendeleza jambo jema. Watu wanahitaji matumaini pamoja na matarajio mema ili waweze kuachana na ugaidi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema mwaka mmoja tangu mashambulizi Hamasi, hali imezidi kuwa mbaya zaidi na Mashariki ya Kati imo katika ukingo wa vita kamili, huku watu katika eneo hilo wakinaswa katika mzunguko usiokoma wa ghasia, chuki pamoja na kulipizana visasi. Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa yanaendelea siku ya jana huko maeneo ya Mashariki ya Kati baada ya kuadhimisha mwaka mmoja toka shambulizi kubwa kabisa ambalo lilitokea pale nchini Israeli baada ya wanamgambo wa Hamas kuchukua mateka takribani 1200 na kuondoka nao na kwenda kuwaficha katika mapango yao, na Israeli bado inakomaa kuwatafuta mpaka leo, mpaka kesho bado haijawapata.